Tumeangalia sababu na tumeona kiujumla kwamba mbu anaweza kusababisha, lakini pia kimelea kinaweza kusababisha hata mgonjwa mwenyewe. Sasa tuangalie matibabu ya ujumla ambayo mtu tunaweza kumpatia yule ambaye tayari ameathirika, ili makusudi kuweza kupona na kuondoa kabisa.
Haya, matibabu ya mtu ambaye alichunguzwa vimelea vya malaria na akagundulika kwamba ana vimelea hivyo, matibabu moja kwa moja ni kupatiwa dose ya malaria, anti-malaria. Sawa, atapatiwa dose ambayo dose atatakiwa atumie kwa muda wa siku 3 tare. Baada ya hapo maana yake huyu mtu ataweza kupona ugonjwa wa malaria. Sawa? Kwa hiyo changamoto ambayo inatufika na ambayo tunayo mpaka sasa hivi ni mtu kupata ugonjwa wa malaria. Baada ya kupata ugonjwa wa malaria akapatiwa dose, maana yake akapatiwa matibabu. Baada ya kupatiwa matibabu moja kwa moja, haya matibabu aliyopatiwa ni kutoyakamilisha. Yaani swala la kutokamilisha matibabu ni changamoto, na ndo hii hupelekea moja kwa moja ile malaria kuwa kali. Kwa mfano, moja kwa moja ulipata homa leo, ukamua kituo cha afya, ukachunguzwa ugonjwa wa malaria, baada ya kufanyiwa vipimo ukagundulika unavyo vimelea, ukaamua kupatiwa, ukapatiwa ile dose ya malaria. Kurudi nyumbani, manake kuna ile moja wanatakiwa, ile dozi ya kwanza wanatakiwa ule pale pale wakati daktari anakuona. Sawa eh? Ukala dozi ya kwanza haina tatizo kwa sababu ni siku 3. Kwa ukala ile ya kwanza, baada ya kula ya kwanza uliporudi nyumbani, maelekezo uliopewa na daktari kwamba kesho muda kama ule ukula malizia hii ya pili na kesho kutwa maliza ya tatu. Lakini uliporudi nyumbani ukaamua, hizi dawa bwana mimi naziweka moja kwa moja sizitumii, hapa nilipokula ndo basi, kwa hiyo mimi naenda na safari zangu. Basi hii ndo hali ambayo husababisha we yani malaria kuwa kali ndani ya mwili wako. Manake kudharau yale maelekezo tayari uliopewa na daktari, kufika kituo cha afya mapema tayari pindi unapojigundua zile dalili za awali za ugonjwa wa malaria, hii moja kwa moja ndio inapelekea malaria kali. Kwa hiyo matibabu ni kupatiwa dose kwa ule mgonjwa ambaye, kwa sababu unapofika kituo cha afya utaweza kufanyiwa matibabu tayari. Kwa hiyo kupatiwa dose, daktari ataangalia na wingi wa vimelea ulivyo navyo tayari. Kama mtu atakuwa katika hali ya severe, na maanisha kwamba atakuwa na malaria kali ambayo hii moja kwa moja ilisababishwa na kuchelewesha matibabu, manake ataweza kupatiwa sindano, sawa. Lakini daktari akiangalia kwamba kama hali haipo severe, moja kwa moja daktari ataweza kukupatia hiyo antimalaria dose tablet, yani vidonge ambavyo utatumia kwa muda wa siku 3.
Umezungumza mgonjwa wa malaria anaweza kuambukiza kwa maana ya mbu atakapokwenda kumshambulia alafu akaenda kumtafuna mtu mwingine. Labda hakuna uwezekano wa huyu mtu ambaye ameathirika na ugonjwa wa malaria akamwambukiza mtu ambaye bado hajaathirika na ugonjwa wa malaria?
Kuna uwezekano ndo uliopo. Maanake ukiona kuna kesi zaidi ya 2 mpaka 3, basi hiyo sehemu, basi jua kwamba kuna mtu mmoja alipata ugonjwa wa malaria. Baada ya kupata ugonjwa wa malaria akaja mbu tare akamtafuna huyo jamaa. Baada ya kumtafuna huyo alipata ugonjwa wa malaria, mbu yule akaweza kuchukua vimelea. Baada ya kuchukua vimelea akaenda kumtafuna mtu ambaye hana ugonjwa wa malaria, maanake hana vimelea. Kwa moja kwa moja tunaona kwamba kumbe ni ugonjwa unaohama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Lakini sababu kuu anakuwa ni mbu, yaani nilimaanisha kwamba hakuna, labda tayari mmoja ameathirika na ugonjwa wa malaria, yeye hana uwezo wa kumwambukiza mwenzake ukiachana na mbu kuja
Okay. Sawa. Chingine kwa sababu kinachoathirika kikubwa ni damu. Damu ndo ambayo inakuwa na vimelea. Kwa hiyo ni wazi kuwa damu ndo component, nasema ni kitu kikubwa na ndo chenye jukumu la kubeba vile vimelea. Kwa hiyo hata suala zima la tunasema blood transfer tayari kuchangiana damu, manake yawezekana ikawa ni sababu moja ambayo ina uwezo wa kusababisha ugonjwa wa malaria, kwa sababu vimelea vile mara nyingi au siku zote vinakuwa ndani ya damu. Kwa hiyo damu unapoamua manake kuchangia damu au kuchangiwa, manake damu ile ikawa ina vimelea, manake inawezekana ikawa ni sababu moja tare inaweza kusababisha we pia kupata vimelea hivyo, japo kwamba si kwa kiwango kikubwa, hatusemi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu madaktari wetu nadhani wapo waangalifu sana na wapo makini sana kwenye swala hilo. Damu kabla ya kutiwa kwa mgonjwa, manake kuna vitu ambavyo vinaangaliwa, sawa eh? Moja ni huo ugonjwa wa malaria, lakini kuna HIV tare, sijui kundi la damu na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo ni swala ambalo madaktari wapo waangalifu sana kwenye swala hilo.
Naam, hilo swala niliuliza kichokozi kidogo, ili katika jamii kama kuna mmoja amepata hiyo athari ya kuugua, basi tusimtenge na badala yake tuweze kumwahisha kituo cha hospitali ama kituo cha afya kwa ajili ya kupata hayo matibabu. Sasa tuangalie mikakati kwa upande wa Zanzibar, kuna mikakati gani mahususi ambayo imewekwa na serikali na nyinyi mnaisimamia kisawasawa kwa ajili ya kupunguza lakini pia kuondosha? Tunapunguza lakini pia tunaondosha kabisa ugonjwa huu wa malaria.
Asante sana. Mikakati ambayo imewekwa na serikali lakini Wizara ya Afya kupitia programu ya malaria katika swala zima la kumaliza, sio kupambana. Sasa hivi tunaenda kumaliza tare, kumaliza, tutaki tena kucontrol. Sasa hivi kumaliza ugonjwa wa malaria, moja ni mkakati juu ya matumizi sahihi ya vyandarua kila siku. Kuna maneno kama matano hapo tare, na napenda sana nikizungumza kuyashikilia. Matumizi alafu sahihi ya vyandarua alafu vilivyotiwa dawa kila siku, sawa eh? Kwa hiyo matumizi sahihi ya vyandarua ni mkakati mmoja wapo utakosaidia au unaosaidia kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo endapo vyandarua vitatumika, tunachoamini sisi ni hicho tayari kutokana na utafiti na survey zilizofanyika, endapo chandarua kitatumika katika matumizi yaliyo sahihi, si kutumika tu, matumizi yaliyo sahihi, sawa? Chandarua hichi kitaweza kutuepusha kwa 50% dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo mkakati mmoja ni huo, lakini mkakati mwingine ni kuwahi kituo cha afya. Ni miongoni mwa mikakati yetu, yani kuhamasisha jamii kuwahi kituo cha afya, kwa sababu moja kati ya changamoto tulizozibaini kwenye jamii ni hizo, watu wanachelewa kwenda vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu ya mapema. Kwa hiyo mkakati mwingine ni kuhamasisha jamii kuwahi kituo cha afya pindi wanapojihisi dalili za awali za ugonjwa wa malaria, ambazo dalili zinajulikana. Moja ni homa, lakini ya pili ni hiyo kuumwa na viungo vya mwili, maumivu ya kichwa, kuhisi baridi, kutetemeka, kizunguzungu. Unapojihisi dalili hizi, basi moja kwa moja utatakiwa uende kituo cha afya kwa ajili ya kupata matibabu, lakini pia uchunguzi wa bure kabisa. Lakini mkakati mwingine ambao tunao ni kuhamasisha pia jamii kujiepusha kukaa nje kwa muda mrefu nyakati za usiku, na ikikulazimu kufanya hivyo, ikikulazimu, kwa sababu hatuwezi kumzuia mlinzi usikae nje nyakati za usiku, wakati ile ni kazi yake na swala lile au jambo lile ni kitu ambacho yeye kinamuingizia riski kwa ajili ya familia yake na yeye binafsi. Kwa hiyo hatuwezi kumzuia usikae nje wakati analinda usiku, lakini kikulazimu kufanya hivyo, basi hakikisha unavaa nguo ndefu kama nilizovaa mie tare, kama nilivyovaa mie, manake zinazofunika mwili wako, nikimaanisha mikono lakini na miguu. Hii itakusaidia kuweza kujiepusha, kujikinga na kutafunwa na mbu aenezaye malaria. Sawa. Lakini mkakati wa nne, basi ukifika kituo cha afya ukachunguzwa vimelea vya malaria, ukafanywa uchunguzi, ukagundulika na vimelea hivyo, basi hakikisha unamaliza dozi uliopewa. Yaani umefika kituo cha afya ukaamua kufanyiwa vipimo, baada ya kufanyiwa vipimo ukagundulika na ugonjwa wa malaria, una vimelea, daktari akaamua kukupatia tiba, basi hakikisha unamaliza matibabu ili kuendelea kuwa nafuu na kupata uzima.
Lengo ni kupona kabisa. Lakini mkakati mwingine ni kufika kwenye media tare. Tunaelewa kwamba jamii ya sasa ni ipo kwenye digitalized, sawa? Lakini tunafika kwenye hizi social media tare, ukiingia YouTube tare, ukiingia Instagram, ukisearch ZAMEP, ukisearch Jai tare, unakuta unapata elimu, sawa. Kwa hiyo elimu hii tunaamini kwamba tutafikia, tunachoamini kwamba tunawafikia vijana tari ambao kwa mujibu wa tafiti zetu zinaonesha ni waathirika wakubwa vijana wa kiume tare, umri miaka 15 mpaka 35 ndo waathirika wakubwa. Kwa hiyo tunachoamini kwamba tukienda kwenye hizi media tare, eza social media au mass media, eza kwenye radio, TV tare, hizi Instagram, WhatsApp, YouTube, maanake moja kwa moja huu ni mkakati ambako una uwezo wa kutusaidia moja kwa moja kupambana na ugonjwa wa malaria. Lakini mkakati mwingine tunapiga dawa za majumbani, kitaalamu inaita IRS. Kwa hiyo pia tunatumia mkakati huu, lengo ni kwenda kuangamiza mbu aenezae malaria. Lakini mkakati mwingine ni kwenda kupiga dawa moshi kwa yale maeneo ambayo tunayaona yanamudu, manake yanakubali tare mkakati huu wa kupigiwa dawa moshi. Si maeneo yote yanakubali, sawa, au ni mazuri kwa ajili ya kutekeleza mkakati huu. Kwa hiyo jambo moja ambalo tunalifanya ni kwenda kufanya assessment tare, ni kwenda kufanya tathmini sehemu ambako ugonjwa wa malaria umeonekana kuongezeka au kutokea. Badala ya kufanya tathmini, maana yake moja kwa moja mkakati mmoja tunaofanya ni kwenda kupiga dawa moshi, ambako mara nyingi wataalam tunasema kwamba yale maeneo ambayo yamefungamana, kwa mfano Mji Mkongwe pale, hata ukipiga dawa moshi tari, bomba moshi ile tari, bomba moshi manake itaweza kufanya kazi. Lengo la bomba moshi ni kwenda moja kwa moja kuangamiza mbu ambao wapo nje ya makazi yetu. Kuna mbu wale wa ndani, sawa, na kuna wale mbu wa nje. Kwa hiyo mbu wa nje manake moja kwa moja wanaweza kuangamizwa kwa kutumia mkakati huu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.